Vitabu vyote vitakatifu vimeandikwa, mwanaume atatafuta kwa jasho lake mwenyewe binafsi la maisha yake. Self service. Ili ni nini? Ni jasho langu la kukuhangaikia wewe mke wangu upate kutulia. Na ukimwona mtu yoyote pengine anakunywa supu asubuhi, so mlevi, labda kaamka na pombe, mwingine mama mjamzito katoka kujifungua. Kwa tukae tufikirie vitu vingine. Mimi nakuhangaikia wewe. Mimi mtu mzima na akili zangu hizi, nguo mwenyewe unajua, kikoi hichi na utu uzima huu nilokuwa nao, nimetumiwa Dar es Salaam, nimejipanga kuja kutoa mahali, pesa nimeibiwa. True, I like that. Si Kiingereza hicho eh?
Mm. Bwana, naomba unisikilize. Najua wewe hauko serious na swala la kunioa mimi. Na ndio maana kila nikwambia nionyeshe hizo pesa, eti oh, surprise, surprise. Kumbe huna lolote, muongo mkubwa. Naomba uondoke.
Ukiwa unataka kunifukuza mimi mke wangu unakosea. Katika dunia hii kiduku kaanzisha jogoo, lakini hajawahi kulipwa na saluni. Kwa hiyo tukae sisi tutulie. Mimi mwenyewe binafsi pesa nimetafuta, hujui pesa nimetoa wapi mke wangu. Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda wewe.
Mimi sitaki kujua hizo pesa umezitoa wapi wapi. Nachotaka ondoka, sitaki nikuone hapa kwangu.
Mimi hapa siondoke, nataka nikuoe utulie ndani kama beseni. Mimi siondoki hapa.
Sina haja na wewe. Bwana wewe muongo. Wewe huna
Eh.
Oni kelele.
Tunahubiri tu injili.
Wewe umeambiwaje na huyu?
Eh?
Ondoka. Ondoka mbuzi mkubwa, unasubiri nini?
Mbona nataka sema wazazi.
Nenda, sikutaki. Ondoka.
Eh, bana.
Wapo wenzio wanaweza kuhudumia na sio wewe, muongo mkubwa. Nenda bwana, ondoka.
Nataka tu.
Umeelewa?
Eh?
Ondoka haraka nisikuone.
Bwana toka wewe.
Mashallah. Lakini sasa kabusu kako kamechanganyikana na kachumvi chumvi fulani hivi, kama nasikia povu hivi kwenye busu. Lakini busu la mpenzi bwana aliongope hilo hilo bwana limeenda.
Karibu.
Haya, asante. Sasa katika kupita pita kwangu bwana, hapa kuna mwembe ule wa mzee Kikurukwinywa. Sasa pale nimepita bwana, nimesikia bonge la mshindo. Sasa nikasema labda container limeanguka la mazao pengine. Nageuka nyuma naomba bonge la embe. Bonge la embe limeanguka, tumeshindwa kubeba watu 7.
Bwana wewe na maongezi yako bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, kile kitawi chake kidogo dogo.
Bwana wewe maongezi yako na wewe wakati mwingine sijui hata unakuaje. Ila unanifurahishaga.
Mungu ana maajabu yake yeye. Ila surprise yako kidogo. Naomba ufumbe macho basi kidogo. Eh? Fumba bwana, mbona nichungulia chungulia bwana kama mende chooni.
Okay, nimefumba.
Fumba kabisa usiniangalie.
Sawa. Haya.
Hapo sawa sasa. Fumbua.
Wow.
Wow. Nimeona kidogo nikuchukulie kizawadi kidogo cha unaweza katoka toka sina mambo yenu ya vikoba yale ukivaa vaa hii kidogo afadhali.
Yaani sijui hata nisemeje. Yaani kikweli asante. Na ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli.
Sana.
Asante sana. Labda na mimi mchumba wangu nikwambie kitu kimoja. Hata mimi pia nakupenda sana. Katika haya maisha yangu, yani wewe ndo thamani kubwa sana katika haya maisha. Na naomba mpenzi wangu usije ukanisaliti. Na naomba univumilie kwenye kipindi hichi kigumu. Hivi hivi biashara vyetu vidogo vidogo, huwezi jua ya Mungu mengi. Sawa mke wangu. Elewa, unaona mume wako kayumba kidogo au maisha yanachelewa, basi unamsaliti, unaenda kwengine kwenye pesa, lakini kila mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo maisha taratibu then yanapanda juu. Sawa? Kwa hiyo nivumilie. Mimi natamani na wewe uwe katika maisha mazuri. Na wewe hata siku moja uendeleshe kagari kako fulani hivi, ukipita na gari lako unakuja, mke wangu mwenyewe. Leta nikuwekee mke wangu ndani.
Asante.
Ila nakupenda mwenzio wewe.
Mimi nakupenda zaidi ya wewe. Na hasa ukiniletea vitu kama hivyo, yaani ndio unanimaliza kabisa, yaani kabisa.
Afu mwenyewe unanijua na mimi najitahidi. Mimi mwenyewe kaa helikopta mimi. Kwenye maisha yale.
Haya, mimi naendelea kazi.
Ukapitishiwa kapikipiki kidogo basi na wewe ukawa unajilainisha.
Analia? Ndio. Hebu sikiliza. Kaa hapa angalia genge, umeelewa? Nakuja sasa hivi. Sawa, kaa. Vipi tena jamani? Eh? Kulikoni? Maana nimepata mshtuko, unajua kabisa mimi na pressure ya kushuka. Mtoto anakuja kule anasema mama analia bila sababu yoyote. Yaani kanipa mshtuko, naamini hata genge lenyewe limepata mshtuko. Kwa nini inakuwa hivi? Kuna nini?
Mama anaumwa.
We. Mama mkwe. Ah, jamani. Linatoka tatizo hili, linaingia tatizo hili. Anaumwa na nini tena?
Mwenye hata sielewi, mkuja tukwambia hapo mimi mama anaumwa.
Yaani mimi mwenyewe mtoto alivyokuja kule kanipa mshtuko kiukweli, mpaka nimeona kuna nyanya moja imetoboka, nikasema hii haikuwa hivi, mshtuko. Ah, yani kila siku matatizo upande wetu akia Mungu yani. Naona mzika wapi mama? Oh, hospitali kaenda.
Bwana, mbona unataka kunichanganya? Kwa siku kitu gani mkwambia mimi mama anaumwa?
Sasa wote tumechanganyikiwa, si ndio mzazi huyo? Wote tumechanganyikiwa, ndio maana tunasema tunakaa hivi tunatakiwa tufanye maamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo bado hajaenda hospitali.
Mimi sijui.
Basi cha kufanya wewe, haina haja ya kulia. Wanawake ndio hivyo, ukitokea tatizo baada mtafakari mnazidi kulia. Jambo la msingi sasa hivi, hebu nenda kafuatilie swala la mama, muangalie mama yuko katika hali gani, alafu then wewe nijulishe mimi kama mwanaume huko nijue nachakalika vipi. Sawa? Hebu nenda basi kaangalia hali ya mama kwanza. Unaenda wapi? Hebu jitayarishe, ingia ndani basi.
Bwana, mimi naenda hivi hivi.
Wewe hata ujistiri mwanamke, kwa nini unashindwa kujistiri kwa mamako ndo unaenda hivyo hivyo?
Bwana,
Usiwe mbishi wanawake, kwa nini mnakuwa wadhaifu nyinyi katika kulialia? Wewe unatakiwa ujikaze sasa. Wewe ukilia hivyo mama naye utaenda utampa headache kule, mama ndo naye anazidi kuchanganyikiwa. Jamani wanawake si kwa nini wanakuwa wanashindwa kuwa wewe ushapewa jambo. Kwa wewe kama mwanamke vumilia, tunataka wote tulizane sasa. Wote tukilia na mimi ukinikumbusha misiba ya nyuma. Mimi mwenyewe najua kabisa katika kulia kwangu mimi misiba ya nyuma mwenyewe najua mimi. Katika kulia sinyamaziki mimi. Nililia kwenye msiba mimi mpaka nimenyamazishwa na Wachina. Mtu wengi anakaa anashindwa kufikiria bwana. Yaani wanawake sijui akoje sijui yani. Nimekutoa pale kwenye genge. Unajua tena pale kuna wafanyabiashara wengine kuna macho macho ya watu. Na sitaki kila mtu ajue shida yangu. Ndio maana nimekutoa hapa pembeni mara moja. Kubwa bwana mkubwa, mimi nimekuitia hapa.
Ndio.
Mimi na matatizo makubwa. Umeelewa sijui?
Ndio.
Yaani matatizo makubwa, mama mkwe wangu mimi anaumwa kama nilivyokuelezea.
Pole sana, pole sana.
Ndio maana nataka nikuuzie sehemu ile. Sio nia yangu kuuza. Unajua kuuza jambo lako la biashara ujue, sio jambo la masiala.
Ni kweli, ni kweli.
Kama unakata masikio yako mwenyewe unajikaanga, unadhani utasikiaje upepo?
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekuita hapa ndugu yangu kama inawezekana.
Ndio.
Umeelewa sijui? Ili mama mkwe aweze kupona. Kwa sababu namuonea huruma mke wangu. Kila nikimwona mke wangu anakaa analialia na mimi mke wangu nampenda.
Pole sana.
Kwa hiyo hospitali kinatakiwa kiasi kidogo cha pesa. Ndio maana nimekutaka nikuuzie pale na nakuuzia kila kitu na kiacha mle ndani. Kwa hiyo nataka nikuuzie pale 500,000 na kila kitu nakuachia mule. Yaani kama nimekuuzia nyumba, sofa, kila kitu nimekuachia ndani.
Yaani hali yangu ni ngumu, huwezi kuamini. Umeelewa? Mimi bwana nitakusaidia. Mimi na 300,000 tu ndugu yangu. Kama uko tayari kuniuzia kwa 300,000 haina shida, hela ipo nyumbani.
Sasa mheshimiwa, ndio. Unajua pale kuna mambo ya nauli nini. Ingekuwa mambo ya nauli hamna.
Najua.
Na mama kidogo anajitahidi mgonjwa anajitahidi kutembea mwenyewe, ningekuwa nimemweka mgongoni natoka naye Lindi mpaka Dar.
Yaani yote najua. Yaani yote najua, lakini hali ngumu ndugu yangu. Kama uko tayari kuchukua 300,000. Twende ukachukua 300,000 sasa hivi kama uko tayari tuna nyumbani.
Au niende naye kwa mguu nini?
Huwezi kufanya hivyo. Sawa, wewe kama uko tayari 300,000, uko tayari tuna nyumbani ukachukua.
Ah we.
Eh?
Ah, kwenda nyumbani kuchukua hela.
Tuna ukachukua hela.
Ah, hivyo sawa.
Eh?
Basi haina tabu, mimi mwenyewe nitajua nihangaike vipi niongezee pale.
Basi hamna shida ndugu yangu. Basi na tafuta zetu.
Wewe bwana wewe.
Wewe usijali.
Ah, ila sasa ngoja, kuna jambo moja la muhimu tu.
Ndio.
Mimi naomba basi kama bei hiyo umenishushia mpaka 300,000. Mimi naomba basi nyanya, vitunguu, pilipili kama itawezekana niacheni kwa maana navyo.
Nafikiri kwa sababu nyanya zinaoza. Umeelewa, mimi nitakuachia. Lakini vitu vingine hapana.
Basi.
Hajui mwenzake nimehangaika vipi, yani yeye haelewi tu, akumbuke tulipotoka. Hajui mimi mwenzake nimehangaika vipi mpaka nimepata pesa ya Mungu, yeye anachukulia poa. Sasa wanawake. Ndugu yangu, swala hili haswa wale wenye vyombo vya moto ndo wanakuwa wanalijua zaidi. Siku zote unajua gari ikinasa hata kwenye matope huko katika mambo yao ya mashambani huko, labda mafuso, trekta, Fiat limenasa huko. Kwa hiyo kivyo vyote lazima lisukumwe ili lipate tu msaada. Na kama imeshindikana kusukumwa pale, watu sasa ndo wanaingia wanapiga foil ili gari iweze kusukuma matope. Lakini kama itashindikana hiyo, sasa watabidi wapate nguvu za ziada, ndo nasikia wanaenda kukodi grader lile au winji linavutwa. Sasa mimi ndugu yako hapa alikadhalika kuwa nimekwama sasa. Wewe ndugu yangu ndo greda, nishakosa msaada kote. Sasa wewe ndo kunisukuma ili kuweza kunisaidia mimi nitoke sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sasa wewe ndugu yangu ndo lile greda sasa lile ndo nakuja kunivuta. Sasa niokoe ndugu yangu. Hapa kipindi cha katikati mimi natakiwa nifanye harusi, wewe mwenyewe unajua. Na yule mchumba wangu mimi nampenda na wazazi wake wanaongea sana tantalila nyingi. Sasa mimi nataka nifanye harusi kubwa mpaka watu washangae hapa kijijini, waseme mwaya mwaya mwanangu, yaani wanasema mheshimiwa kweli anaoa. Sasa kiasi cha pesa ndugu yangu mimi sasa hivi kiukweli mambo ya hela nimekwama. Na wewe ndo ndugu yangu sasa hivi wewe mwenyewe kweli unajua mimi nimelima kweli, lakini mazao yangu hayajaenda vizuri. Lakini wewe ndugu yangu mazao yameenda vizuri. Kila siku naona mafuso yanaingizana tu. Mara nabeba karanga yanayeya. Mara nabeba sijui ndizi yanayeya. Si nabeba nini yanayeya. Yaani wewe ndugu yangu Mungu amekuneemeshea. Sasa ndugu yangu naomba chonde chendo kwa moyo kumtima bwana. Naomba uniazime shilingi milioni 3. Sitaki mchango wa mtu, nataka nifanye harusi mwenyewe.
Shilingi milioni 3.
Milioni 3 pesa taslimu ya Kitanzania inayotumika hapa hapa.
Sasa ndugu yangu nimekusikia. Lakini labda nikwambie jambo moja. Kusema kweli milioni 3 kwa sasa hivi hiyo kidogo itakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu gani ndugu yangu? Mimi mwenyewe bado na mahitaji ya marekebisho kule shambani.
Du.
Unanielewa? Lakini sasa sikia, kwa kuwa ni ndugu yangu na tatizo lako ndo la kwangu mimi.
Naam.
Nitakupatia shilingi milioni hizi Milioni 2 utapata.
2. Sio mbaya. Unajua, ngoja nikwambie, matumizi ni akili. Asikwambie mtu kama akili inachangamka. Mimi mwenyewe najua jinsi gani ya kuibalance ile hela. Nitaibalance ili mradi tu harusi ifanyike. Sawa ndugu yangu? Hiyo sawa, milioni 2 inanitosha.
Basi sawa, lakini sasa hii pesa ndugu yangu, pamoja wewe ni ndugu yangu kweli, lakini hii pesa haiwezi kutoka tu kimaneno maneno tu maneno maneno matupu tu kama hivi tunavyozungumza.
Nije na briefcase?
Nina maana utafute basi kitu ambacho kinaweza kikawa na thamani na hii pesa nataka nikupatie, basi tukabidhiane.
Aha, sasa ndugu yangu nimekuelewa vizuri. Hilo lisikutie shaka kwa sababu mimi kule mabondeni si unajua ndugu yangu mimi kule na mashamba yapo karibu na bwawa lile. Kama utakosa kulima basi pale kuna bwawa utavua samaki pale, kuna kambale utalima wewe, kuna vibua pale utawalima pale, kuna wale sijui sato wewe utawalima. Ni juhudi yako wewe mwenyewe ya kulima tu. Basi ni wewe tu.
Bwana Baba Somoe, mimi bwana kuhusu mashamba ninayo kibao.
Sasa unataka mke wangu nini?
Mimi sihitaji mke wako. Lakini ninavyoona thamani ya hii pesa ninayekupa, basi nafikiri ni vyema ukaniwekea bondi ile nyumba yako.
Naam. Mama yangu. Nyumba.
Nyumba si unataka kulipa lakini pesa au unataka kuleta ujanja ujanja?
Sasa sawa, nimekuelewa. Kwa wewe unavyoona unanipa muda gani wa kurejesha hiyo pesa?
Mimi nafikiri kwa sababu mimi mwenyewe hiyo pesa bado na matumizi nayo kwa sasa. Nitakupa wiki Wiki moja itakutosha.
Moja. Kama muda wa shule likizo.
Ndio hivyo.
Tusifanye hivyo bwanangu. Hebu weka hata wiki 2. Milioni 2 ujue nyingi ujue.
Wiki 2 bwana.
Ziendane na wiki 2. Milioni 2 ziendane na wiki 2.
Mimi nikikupa wiki 2 itanipoteza kwenye malengo. Itanipotezea malengo hiyo wiki 2. Wewe jitahidi bwana, ndani ya wiki moja pesa yangu irudishe.
Sawa bwana, kwa kuwa mimi na shida, mimi nimekubali ndugu yangu. Na shida hiyo.
Lakini bondi ni nyumba na ule uwanja.
Ndiyo nyumba, sijasema mchumba, ni nyumba ndiyo.
Nyumba ndugu yangu.
Wala huyu haina wasiwasi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nafikiri hapa cha msingi kwa sababu tunakabidhiana pesa, basi twende ndani tukajaribu kuandikishiana.
Bwana nataka kwenda na ushahidi kila kitu.
Lakini ndugu yangu nyumba unaweka.
Kweli naweka nyumba, sijaweka mchumba, nimeweka nyumba ndio.
Nyumba.
Ndio.
Haya ndugu yangu.
Haya bwana, haina taabu. Yaani wanawake akili zao ni sawa sawa wamebeba maji kwenye chujio. Mama kiapo kwenye nachofikiria kutongoza, na sikwambia mtu kutongoza kazi. Kutongoza kazi.
Mimi mwenyewe yule nimetokozewa tu ya Mungu sasa mpaka kumpata mwingine. Kuna tatizo kwani? Sije kamaliza machozi siku yote mtu anaweza kafiwa. Sawa tu. Sawa.
Mwanangu Sabrina, hivyo huyu mpenzi wako yuko makini kabisa, yuko tayari kukuoa? Maana ametuahidi anaweza anakuja hapa kuleta mahali, lakini mpaka leo anakuja anatuambia ameibiwa mahali. Usahau kweli kuna mtu anaweza akakuibia pesa? Nimemuita mjomba wako kutoka kijiji cha pili kuja hapa. Amekuja, tumesubiria mahali na hakuna mahali. Anaweza kutunza vipi familia yake?
Baba, mimi nikitaka mjionee wenyewe. Huyu mwanaume mimi hanifai. Ningesema mapema ningeonekana mimi na matatizo. Ila sasa mshajionea wenyewe.
Kama ni hivyo hakufai, ni bora ubaki nyumbani. Kama ni hivyo hawezi kulea hata familia yako. Mnaishi vipi?
Baba, ila mimi kuna jambo nataka niwaambie.
Kitu gani mwanangu?
Mimi ninaye mpenzi. Tena ananipenda na tunapendana sana. Na ameniahidi kunioa wakati wowote na muda wowote. Tena kaniahidi hatatoa mahali 1,000,000.
Eh? Mlete basi.
Sawa baba, hata msijali.
Basi mlete mwanangu.
Sabrina mwanangu, naomba umlete huyo mwanaume unifute aibu mama yako. Maana mimi mwenyewe nimeolewa tangia niko mdogo na unaona jinsi gani ninavyoishi na baba yako. Tafadhali mwanangu, naomba umlete.
Mama, usijali.
Nakuomba mwanangu.
Nitamleta muda wowote ule. Tena kuomba ondoa hofu kabisa.
Fanya hivyo. Mwanangu, niko ndani.
Sabrina mwanangu, naomba unifute aibu mama yako, niletee huyo mwanaume.
Nitamleta mwenyewe.
Asante sana mwanangu. Najua utakuwa umefanya jambo bora sana hapa kijijini. Umenielewa eh? Aya, nakupenda sana mwanangu.
Simon. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Baba yupo nyumbani?
Yupo, lakini amesema hivi, akija mtu nimwambie kwamba yupo.
Ah. Sasa sikiliza, kanitie. Kaambia kuna mgeni anakusubiri.
Wewe una akili kweli kweli wewe Samuel? Wewe mimi nishakwambia mtu akija mwambie mimi sipo. Sasa wewe unakuja unamuonesha mtu. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Bwana nakusikia eh?
Eh?
Nakusikia ndugu yangu, nakuhitaji hapa.
Ah. Ah. Saizi.
Sio kusalimiana hapa bosi wangu.
Watu wengine bwana wanakeleka kweli yani. Mtu shaambia mtu akija mwambie hayupo, naye anakuja eti ananiita kweli, ungwana kweli ushe.
Kwa hiyo ndugu yangu sasa mwambia wewe upo tunafanyaje? Ndio tukimbiane au sio?
Ah, mimi sina maana hiyo. Mimi sijamwagiza kama wewe ukija. Nimwambia mtu mwingine akija usinisumbue, umeelewa? Sasa yeye anakuja nao linaniita ndani huko.
Ah. Ehe.
Habari bwana.
Ah, mimi sitaki salamu yako. Mimi nafikiri kilichonileta hapa ni kukabidhiana yale makubaliano yetu tuliyokubaliana basi.
Sawa baba. Mimi pia ni binadamu kama binadamu mwingine. Mimi ni amphibia. Wewe umekuja ndio baba, lakini tuvumiliane. Hapa katikati kuna ma stress kibao mimi amenikumba. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Kwa hiyo naomba tuvumiliane.
Yaani nivumilie tena. Nivumilie tena. Hapa yenyewe imepita siku hizo mbili tumezidisha mbele. Alafu nivumilie tena.
Ah, na mimi bwana binadamu pia na mimi na matatizo makubwa. Kwa nini nashindwa kuelewana bwana? Kwa nini nashindwa kuelewana?
Sikiliza ndugu yangu, mimi nimekuja kufuata changu. Makubaliano yetu tumemaliza. Nimekuja kufuata nyumba, unielekeze mipaka ya hiyo nyumba ilipoishia, unikabidhi changu niondoke.
Wewe nyumba yako hii au hela yako?
Ha? Kwa hiyo unataka kunitapeli, si ndio?
Saa ngapi?
Eh?
Umesema na nani?
Tumekubaliana na tulikubaliana. Sasa usilete mambo mengine yoyote. Tena ukifanya masiala nitaenda kukuletea uongozi wa kijiji tukupeleke polisi. Yaani ndo niko hivi.
Usifanye hivyo bwana. Wewe unanitakia nini bwana? Na mwili huu nipeleke jela unanitakia nini bwana?
Acha hizo, tukae tu discuss bwana, usinipeleke jela bwana. Umeelewa ndugu yangu? Tukae mimi na wewe tu discuss. Kule shambani kule mimi na kipande cha uwanja. Tukatiane basi tumalizane, sio nyumba.
Kiwanja? Sasa hicho kiwanja mimi cha nini? Hayo sio makubaliano yetu. Kwanza kama ungeniambia kiwanja nisingekupa ile pesa. Milioni 2 na kiwanja gani utakachoniuzia mimi milioni 2?
Du.
Upande gani utakaonikatia?
Kwa hiyo unataka nyumba?
Mimi nahitaji nyumba na kiwanja ulichonielekeza ambacho kipo karibu na nyumba yako. Sasa unaniambia leo kanipe kiwanja kingine.
Unajua kwenye dunia hii mimi ninavyoelewa, uelewa wangu na sikizi zangu zilipokuwa kichwani, ninavyoelewa, mtu yoyote mwenye uwalaza duniani anakuwa na busara. Sasa wewe tumia kiwalaza chako kufanya busara.
Kiwalaza hiki bado hakijaisha shekhe. Yaani bado nywele hapa zipo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa masuala kwanza masuala kuniambia sijui busara sijui nini iko kitu.
Ndio.
Kama busara nimeshafanya. Na ndio maana tulikubaliana tukaandikishiana. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kinachofuata hapa ni sheria sasa. Na kile tulichokiandika.
Nyumba hapa bwana.
Nahitaji unikabidhi. Umeniambia nyumba na kiwanja, unielekeze mipaka ilivyo basi unikabidhi changu utoke.
Kwa hiyo unataka wanja, unataka kope?
Na sitaki kiwanja, sitaki kope, ninachohitaji ni nyumba.
Ah, kazi ipo. Kwa basi tufanye kitu kimoja. Mimi binadamu kama wewe au kama binadamu wengine. Basi tukae tu discuss, unipe hata muda basi ndugu yangu.
Nikupe muda tena?
Ehe.
Okay, hebu chagua wewe unatakaje.
Eh?
Chagua wewe unatakaje?
One small.
1 month.
Kweli si nimeongea Kiingereza hicho?
Iko Kijerumani.
Kama Kiingereza basi sawa, kwani umekiandika wewe? Wiki.
Nisikiliza ndugu yangu.
Eh.
Mimi siwezi kukupa wiki moja.
Eh.
Nakugea siku hii.
He.
Ina maana kesho nikirudi hapa nikute vitu vyako ndani umetoa.
Eh.
La sivyo nakuja na kufuli zangu nafunga.
Baba.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Sasa unanigea muda siku moja ndugu yangu kama sheria ya gesti. Haya, nakugeukia wewe Somoe. Wewe Somoe. Hivyo una akili sasa wewe? Wewe nimekwambia mimi mtu akija mwambie mimi sipo. Haya sasa bwana mkubwa anataka nyumba, tunaenda kulala wapi sasa? Naongea na wewe tunaenda kulala wapi? Wewe una akili kweli wewe? Mimi nishakwambia kabisa mimi sipo. Nimekwambia kwa msisitizo kabisa. Leo ndo nimeamini kauli ya wahenga kama mtu ana chogo anakuwa ana akili. Mwanangu nimekuzaa wewe una chogo. Haya pita ndani sasa tujue sisi tunaenda kulala wapi sasa. Wewe mtu nimekupanga kabisa Somoe, mimi si babako sipo. Hivi una akili mwanangu kweli wewe? Au gauni linakutia uzito hivi? Na kupiga hapo hapo kwenye kitovu. Mimi najua za saizi mama Somoe.
Sema kilichokuleta.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Ah, sawa, sio ugomvi. Na nisiwe mzungumzaji sana mbele zako. Kiukweli kabisa unavyotuona mguu huu ni wa kwenu. Kikubwa kipindi cha kati hapa nilikuja kutoa ile mahali, mkaniambia zile pesa sijui nini. Kiukweli zile pesa niliibiwa kweli. Sikufanya ujanja wowote. Na zile pesa nilipozitoa, Mwenyezi Mungu shahidi anajua. Niliweka bondi ile nyumba ambayo tunakaa pale. Sasa muda umeshapita na mwenyewe amekuja, amechukua nyumba. Sasa hivi iko mikononi mwake. Kwa hiyo unavyotuona hapa sisi sasa hivi hatuna makazi. Mimi ni mwanaume. Naweza nika struggle au nikahangaika kokote, nikaangalia sehemu gani nitalala, hata masokoni naweza nikalala. Huyu mtoto bado anasoma. Nikaona hawezi kuhangaika katika maisha nitakayoishi mimi. Nikaona ni heri nimlete hapa kwa bibi yake, na wewe upo, aweze kukaa hapa. Hilo ndio jambo kubwa mama Somoe.
Tafadhali. Huyo mtoto unaniletea hapa mimi wa kazi gani? Wa nini mimi? Tena sikiliza nikwambie kama ulikuwa hujui. Hapa nilipo tayari nishatolewa mahali.
Aka?
Upo? Ehe. Tena huyo mwanaume atakunioa mimi hajui kama nina mtoto. Sasa mtoto unaniletea mimi hapa wa nini?
Hayo maneno yamekuponyoka au yanakutoka tu rohoni moja kwa moja?
Hapo nina tafadhali. Nimeshakwambia naomba uondoke na hicho kikagosi chako. Tena ondokeni. Sitaki kabisa kuwaona.
Au hilo panki linakutoa akili wewe? Hii si damu yako hii? Au wewe umekuwa siku hizi kama kuku, ina maana akishajifungua tu anaambia haya wanangu wewe njoeni, baba yenu mtu wa mapenzi, nendeni mkatafute maisha nyinyi wenyewe.
Naomba muondoke bwana. Kitu gani mnang'ang'ania hapa?
Ah, sisi hatuwezi kuondoka, huyu hapa nyumbani kwao.
Nishakwambia hapa akae. Naomba uondoke hapa, toka na mwanao.
Anakaa hapa mtoto. Huyu mtoto wa nani huyu? Mjinga nini huyu? Shikamoni. Huyu ana akili huyu.
Kuwa nayo kwanza.
Alafu hakuna aliyekuwa na haja ya shikamoo yako.
Haya.
Wewe nilikwambiaje?
Nisije.
Sasa umefuata nini?
Mimi nashangaa.
Unashangaa wakati umekuja mwenyewe umeitwa? Au umeandikiwa barua?
Sihitaji nikuone tena hapa.
Lakini jambo kubwa kabisa nilokuja hapa mimi kusema ukweli, baba, mimi sina makazi maalum sasa hivi. Ile nyumba yangu tayari ishachukuliwa. Umeelewa? Iliweka bodi kwa ajili ya mahali ilokuja kutoa pesa nikaibiwa. Kwa hiyo wenyewe wamekuja kuchukua nyumba. Sasa huyu mtoto akae hapa.
Sitaki maneno mengi. Huyu mtoto ni damu yako.
Sasa hii damu ni ya nani?
Ya kwako.
Kweli lakini.
Kwa hiyo shika na njia.
Ondoka.
Mwanangu, umesikia?
Babu ondoka hapa, sio sehemu. Mwanangu Sabrina. Mama akupenda.
Usilie mama.
Tolea machozi, hebu ondokeni. Ondokeni bwana, mnasubiri nini?
Mwanao.
Ondokeni nimesema.
Baba, chukua mtoto wako nenda.
Baba, mama. Mama.
Basi. Basi nyamaza Somoe. Sawa mama. Nyamaza. Mimi baba yako nipo mwanangu, sawa? Umesikia mama? Nyamaza basi Somoe. Sawa mama. Basi mama, basi. Basi mamangu, sawa. Basi mimi nipo mwanangu, sawa. Siwezi kukuacha baba yako, sawa? Twende mama. Neno wanawake bwana, sasa mtu si mwanao mwenyewe yani. Basi mama yangu twende. Nyamaza, sawa. Baba. Somoe. Somoe. Ah, kumekucha. Usichanganyikiwe mwanangu ukavuta shuka bure. Tupo kwenye mchanga mama.
Shikamoo mama.
Mara sio mama yako mi baba. Shikamo baba. Pole mwanangu eh. Umeamka salama lakini eh?
Baba, kwani nyumbani tutarudi lini?
Eh? Usijali mwanangu, si unamkumbuka yule bwana alokuja siku zile pale, rafiki yangu yule akawa anapiga piga kelele pale. Nishamalizana naye. Sasa hivi anatakiwa nyumba yangu airejeshe vizuri, aipige rangi nini, tutarudi tena nyumbani. Sawa? Ah, nyanyuka tu nikakutafutia chakula eh.
Unajua nini mpenzi? Unajua mapenzi ni kama nanasi. Unajua nanasi ni tunda moja tamu sana, lakini ukitia tu maji umeharibu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mimi nakupenda sana na usije karibu mahusiano yetu, sababu wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Alafu pia isitoshe, unajua mimi natamani sana kuwa na mtoto. Amini siku moja uje unizalie mtoto wa kiume na mimi niitwe baba. Unajua nikitembea mtaani hapo nasikia wewe mkaka una madevu lakini huna mtoto. Nizalie bwana.
Kwa hilo hata usijali mpenzi wangu, naweza nikakuzalia watoto hata mapacha.
Kweli. Wewe fanya kama nafyatua matofali tu. Alafu kitu kingine mimi napenda hichi kidoti chako hapa.
Kweli.
Nasiaga mtaani huko vijana, oh kidoti kidoti kidoti. Mimi roho inaniuma. Naumia sana. Rafiki yako huyo.
Habari zenu?
Safi, karibu kae.
Panatosha hapa. Hivi mnajisikiaje wenyewe? Mnamwacha mtoto anateseka baada ya kumsaidia, wenyewe mna enjoy maisha.
Sikiliza nikwambie, kama unataka kumsaidia, mchukue na msaidie.
Kwa mimi nimewasaidia, sasa mnaniona mjinga, si ndio?
Hebu wewe eleza pointi yako ya msingi iliyokuleta hapa.
Nimefuata laki zangu mbili tuliulizoniahidi.
Hebu ngoja nikuulize kitu wewe. Hivyo umefundwa ukafundika? Eh? Umeelekezwa kwenu vizuri huko? Unafika katika makazi ya watu baada ukae uongee, unakuja unapayuka tunasema miliki we nini? Kwa sababu gani? Kama nani?
Kwa sasa hivi mimi mnaniona mjinga. Nimewasimamia mambo yenu yameenda safi, mnakula raha za maisha, mimi mnaniacha ninateseka, mnajisikia raha wenyewe.
Kwanza nikuulize tena kitu kingine. Wewe si rafiki yako wewe?
Rafiki yangu.
Si makuzi yenu nyinyi pamoja wewe na huyo.
Haijalishi tulivyokubaliana sivyo walivyofanya.
Ina maana wewe huwezi kumchangia huko jambo lolote lile. Kumbuka kuna kitu kimoja, kuna shughuli, kuna misiba, kuna sherehe mbalimbali. Huyo akana pesa sikuchangie wewe.
Yaani wewe mimi wakunifanyia hivyo?
Bwana wewe, shughuli imepita na mimi nimemwona mke wangu. Mimi nimemwona yuko safu ya mbele kabisa, kashika pleti tena namwambia yule mwandazi, "Oh, nataka pleti yenye nyama nyingi," mpaka kavimbilo akampakua huyo.
Maana mmenitusi sana, imetosha. Kwa hilo tu jinsi ulivyonifanyia siwezi kubali. Tutaonyeshana.
Sasa mbona ondoka, tuoneshe? Wewe. Wewe, hem tuoneshe. Umekosa marafiki, mwangalie miguu ilivyopauka naenda mbele kaudi nyuma. Njoo bwana mke wangu tule. Tuendelee na mananasi yetu. Kama mzalamu katoka ngomani bwana.
Bwana Mungu achana naye. Unajua watu wengine wana wivu.
Alafu yule anaonekana kabisa ananitaka yule. Yule rafiki yako yule. Yule sio rafiki yule. Na yale mashavu yameshuka siku ya shughuli yale nilimuona anapiga tonge yule.
Pole sana shemeji yangu.
Nishapoa.
Haya yote yaliyotokea mimi mwenyewe nimehusika. Kwa nimeona tu bora niwe muwazi. Kwa kweli dhambi imenitafuna sana shemeji yangu.
Unajua kitu ulichokifanya sio kizuri. Hivi unaanzaje kumuingiza mwanaume na nyumba hiyo hiyo unaishi na mpenzi wako ambaye anatarajia kukuoa?
Bwana, hayo achana nayo. Sikiza nikwambie. Hata hivyo ni afadhali umekuja. Kuna kitu nataka nikwambie. Uko tayari?
Jambo gani?
Sikiliza. Lingo kesho kuna sehemu anaenda kuchukua hela milioni 2. Sasa hizo pesa nataka tuziibe. Na tukifanikiwa tu na kupatia laki hizo 2. Uko tayari?
Niko tayari shoga yangu.
Yaani kiukweli mimi shoga yangu Lingo siko tayari kabisa nioe. Yaani sitaki kabisa. Na huyu mwanaume uliyomuona ndiye anataka kunioa. Na hizo pesa tukifanikiwa tu kuzichukua, tunataka tuzitumie kwenye swala zima la mahari. Sawa.
Sawa shoga yangu, nimekubali. Kila na wewe umezidi.
Sio kuzidi hapa mimi. Mimi Lingo kiukweli sitaki anioe. Siko tayari kabisa nioe.
We Mama Samoe. Mama Samoe. Ah, jamani. Wewe unajua kuna nini leo? Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Sasa wewe unajua kabisa hii ni siku yetu kubwa mimi na wewe. Alafu unakaa ndani unajigandisha gandisha, unanigandisha nje mimi kaa gogo, una maana gani sasa hivi?
Haya, nimekuja.
Sio umekuja bwana, wewe unakosea. Hii ni sikukuu yetu mimi na wewe kubwa. Kisheria ya nchi hii na taasisi mbalimbali na nyaraka husika, leseni ya kwako mwenyewe, unatakiwa wewe mwanamke unapotolewa mahali unatakiwa utulie nyumbani. Mimi ndo naenda kutoa mahali, lazima wewe uwepo. Sasa unakaa ndani unajigandisha wewe. Nitakupiga vibao fulani vile mimi.
Sawa, lakini wewe tangulia. Mimi namsubiri shogangu sasa hivi anakuja.
Sasa natanguliaje mimi kule ukweni kule? Yaani mimi natangulia kule vipi? Mimi natangulia stendi, nauli unazoe mwenyewe.
Jamani, kwani shida iko wapi? Wewe tangulia, hata ukiwahi kufika, sisi tutatokea hata mlango wa nyuma. Ila namsubiri shogangu sasa hivi atafika.
Basi ufanye haraka bwana, kwa sababu hapa kuna mzigo nimekwambia kabisa. Na surprise yako kubwa sana. Hapa mwenzako nina shilingi milioni 2 taslim pesa za Kitanzania zenye rangi ya simba. Umeelewa? Sijui ziko humu. Sasa 1,500,000 nataka uisunde kwa ajili ya harusi yetu, maandalizi ile hemwa hemwa mwana hoyae zile, au sio bwana? Unazisunda MC, tutajua wenyewe tumtolee wapi. MC kuna sehemu moja nahisi nitamtolea nchi moja inaitwa Malindi, iko Marekani pale Makenge, jiji kubwa hilo. Kwa hiyo nataka tumtoe MC pale, harusi yetu iwe kubwa. Alafu 500,000 ilobaki ndio hiyo mahali ulioitaja wewe. Na wewe una huruma, mume wako unampenda, unaenda kumtajia mali 500,000. Kama naenda kununua kabati la Wachina bwana.
Basi wahi, unachelewa.
Fanya hivyo basi sawa.
Sawa.
Nataka pale nikishatoa kidogo na mimi niwakumbushe za kwetu kule nyumbani. Haiwezekani maji kupanda mlima, kufanya Nampiga miuno kidogo pale nani.
Haya bwana, tangulia bwana, unachelewa sasa.
Acha. Yaani huko hemwa hemwa huko.
Sijali shemeji yangu, ili mradi nimejua tu ukweli ambao umetokea, basi mimi naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nilikuwa naishi kwa kosa ambalo nimeshtumiwa, ambalo mimi silijui hilo kosa. Unajua inauma ukifanywa jambo alafu wewe haulijui hilo jambo. Kiukweli sasa hivi nimeshajua huo ukweli. Mimi naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na kwa kuwa wewe umekuwa mwazi kwangu, na siku zote Mwenyezi Mungu anapenda ukweli. Kwa kuwa wewe umenitamkia ukweli, nimekusamehe mimi pia. Naamini hata Mwenyezi Mungu kwa sababu anapenda binadamu tuwe wa kweli, hata hivyo hata wewe amekusamehe pia. Yaani pesa yangu mwenyewe binafsi anakwenda kumpa mwanaume mwingine, anakwenda kuolea hiyo pesa, wanaishi wanavyotakao, mtoto anahangaika kweli. Basi shemeji yangu ulivyoniona na mtoto pale, ndo maisha yangu mimi ninavyotanga tanga vile. Nahangaika kama chande. Kuna mdudu mmoja anaitwa chande. Zamani wakati wa udogo tulikuwa tunampiga na mwiba. Ana kichwa fulani kikubwa hivi kama baiskeli. Yaani imeniuma sana.
Kwa kuwa hapa umefika, hamna kilichoharibika. Yaani karibu sana tena, jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Utaishi kwa wakati wote hata utakapotaka wewe. Mimi nimechoka, nimechoka, lakini karibu. Yaani hapa ndo umefika.
Yaani mimi sina neno lingine la kusema, bali na mimi pia natanguliza shukrani zangu za dhati. Kiukweli mimi nitakuwepo hapa kama wanavyosema, kwa sababu maisha yangu yalikuwa ya kutangatanga. Na zamani kulikuwa kuna kauli moja wanasema mtu akiwa mweusi basi na roho yake inakuwa nyeusi. Kumbe ni vitu tofauti kabisa.
Tofauti, kila mtu ameumbwa kivyake. Shemeji bwana.
I say. Wewe unakaa kaa tu wewe. Wewe unakaa kaa tu una habari yoyote?
Kuna nini mume wangu?
Unakaaje kiasala hasara wewe?
Mbona una furaha?
Ndio nyinyi hata siku inafika ya kiama utakuta umelala tu. Wewe vipi wewe?
Sielewi.
Wewe acha kabisa usiambie. Hii ndo wahenga wanakwambia unalala masikini unaamka tajiri. Ndio sisi sasa. Wewe umekaa kaa tu wewe. Wewe utachelewa.
Kuna kitu gani mwangu, mbona sielewi?
Sasa nataka nikwambie ukweli ulokuwemo katika dunia hii.
Ndio.
Umeelewa? Unakumbuka kuna kampuni ile kubwa ya Dar es Salaam Supermarket.
Nakumbuka.
Unaelewa Kiingereza supermarket? Maana yake ni ununuzi wa bidhaa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Wale wametoa tenda ya kijijini kwetu hapa, mtu yote mwenye matunda safi alete design na nini, atume maombi. Kijijini hapa akajitokeza watu wengi, so wametuma maombi yao kule na mimi nimetuma.
Ndio. Swa.
Kwa taarifa yako sasa, mimi ndio nimeshinda tenda hiyo. Kwa hiyo we umaskini bye bye.
Mume wangu kwa kweli siamini. Kwa maskini basi kabisa. Mungu jamani, nashukuru kwa hili. Mungu anajibu maombi kumbe kwa kila binadamu.
Wewe ndakafijo ndakafijo ndakafijo.
Kweli.
Wewe kwambia mwanamke boba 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 ana mwanarume sense masense malomba mama sense sense. Kwa hiyo sisi sasa hivi ni matajiri watarajiwa.
Mume wangu na mambo wewe.
Sasa kwa taarifa, kwa sababu tushakuwa matajiri watarajiwa,
Sote sisi matajiri tena hata nguo hizi inabidi niachane nazo.
Mungu anajibu maombi yake. Mungu anajibu mimi niliomba juzi kati, sikukwambia tu, nimeamka usiku nimeomba, nimeingia mpaka kwenye mtungi, ukaona nitafuta juzi. Tuache uongo sasa hivi matajiri sisi. Hizi bamia sitaki.
Kwa hiyo bamia nizipeke wapi mume wangu?
Hizi bamia kawagaie majirani.
Kwa kwanza leo sisi nyama ubwabwa.
Bamia bye bye. Kuanzia leo tunakula nyama.
Niwape sasa hivi eh?
Wape majirani, kagawe kwa majirani. Kuanzia leo ni nyama kuku kwenda mbele. Nenda kawape majirani.
Mume wangu sijali. Yaani nina furaha mpaka basi hivi.
Sasa
Nimesha.
sema oh, oh, oh. Iwe boju.
Iwe basi.
Inspector Harudi babu.
Mume wangu naenda wala usijali.
Nenda kule, nenda. Unakula nyama, nenda kawagaie. Sitaki bamia. Siwezi kula vidole mimi.
Jamani.
Nile vidole mimi? Niweze kula bamia kwa nini nijipe tabu kukata tonge hivi na kata kona utasema nakata mskani wa trekta. Sasa hivi kuku tukwenda mbele. Wewe! Wewe njoo tuchanganye na nyama hizo wewe.
Nimepeleka ujumbe nimeshinda. Hapa ninachotaka mama, kodi yangu.
Sawa mama.
Kodi yangu ya nyumba. Sawa mama nini? Kukuvumilia nimekuvumilia zamani mwanangu. Miezi 6 saa hizi. Nimetuma ujumbe mara kutuma ujumbe mpaka leo nakuja. Sijakuvumilia.
Sawa mamangu, nimekuelewa, ila nakuomba ujaribu kunivumilia hata kwa
Yaani amna kabisa. Yaani usiniambie, yaani mimi ninachotaka kodi yangu ya nyumba. Leo nilichoje hapa kodi yangu ya nyumba. Sina maneno. Unakaa miezi mingapi? Mimi sija kunani, nimemtuma mtu kusema nenda kamwambie umekuja ujumbe. Sipati majibu. Nikasema leo mguu wangu wa kutoka.
Sawa mama, ni kweli.
Kwanza nashukuru Pesa zangu.
Salamu zako nimezipata mama yangu, ila nakuomba mimi kama mwanao.
Uniomba mara ngapi umeniomba mwanangu? Nimekuvumilia mwanangu. Miezi mingapi mbona unielewi? Miezi 6 nimekuvumilia mama.
Mwanangu.
Pesa.
Mwanangu.
Sasa tulie. Wewe unataka kubishana kabisa na jeshi la polisi wewe? Hebu tulia.
Walidi mwanangu,
Wewe tulia sasa.
Kulikuwa ni mtendaji.
Najua kuna sitafahamu ndani ya kichwa chako. Lakini kikweli mumeo ni mhalifu. Tulimpokea kwa mapenzi yetu yote hapa kijijini, tukiamini atakuwa ni mtu mwema. Lakini yumo ndani ya mikono mwa sheria na ameniomba dakika chache aongee na wewe.
Ni kweli mke wangu. Ila kikubwa naomba unisamehe. Nisamehe sana mke wangu. Mimi sikuwa mwema kwako. Sikuwa mwema kwako kabisa. Mimi ni mhalifu. Na nilikuwa natafuta kwa muda mrefu sana. Karibu miaka 2 na kimbilio langu likawa hapa kijijini. Najua jinsi gani unavyonipenda na nafahamu maumivu yako kwangu yako vipi. Lakini mimi nishapotea mke wangu. Mimi ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Alafu pia isitoshe mimi nafanya sana mauaji, huwa natoa viungo vya binadamu na viungo vyao navitoa huwa naenda kuuza kama moyo, figo. Hata hivyo ilibaki siku 2 tu kama bahati, nilishapokea tenda kupeleka figo na nikataka nikuoe wewe mke wangu. Nisamehe sana mke wangu, ila mimi mwenzako naenda kupotea hivyo mke wangu. Samehe sana. Samehe mke wangu.
Bwana, muda umetuishia. Afande,
Twende. Oh, ngoja basi kwanza mke wangu basi.
Tulia.
Subiri basi.
Wangu anakuwa
Subiri basi kidogo.
Majambazi nilikuwa naweka ndani. Fanya nini kumbe ndani niliwapangisha wezi majambazi? Eh? Wangeuza mpaka nyumba. Afu ungenipa matatizo mtaani. Eh? Yaani mimi ninachotaka kodi yangu. Hata kama mumeo ameenda kule kufungwa sijui kufanyaje jambazi ni mtajuana wenyewe kodi yangu.
Maisha bwana. Yaani mtoto sasa hivi anakuwa na furaha tu. Eh?
Hata mimi naona mume wangu.
Yaani mtoto sasa hivi anakuwa na amani, ana furaha.
Ana furaha saizi mwenyewe.
Eh? Yaani amemsahau kabisa mama yake. Yaani kwa sababu sasa hivi ya furaha tu.
Na yeye saizi amesahau kabisa mume wangu. Yaani hakumbuki. Sio kama zamani kikaa kidogo mama mama, saizi amesahau kabisa.
Umeona eh? Mtoto anaishi maisha mazuri, anasoma shule nzuri. Kwa nini asiwe na furaha?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Lakini kipindi cha nyuma huyu mtoto kiukweli kabisa, kwa wakati tunaishi maisha yetu yale ya kimaskini. Unajua maisha ya kimaskini kiukweli yana tabu sana. Tunaishi kipindi kile chumba kimoja pale na nini na mke wangu. Mtoto kiukweli kichumba kimoja hicho hicho kina ndoo za maji zinakaa humo humo. Eh? Masufuria yanakaa humo humo. Neti ndo hivyo. Eh, umeelewa, na nguo zetu zile za ndani zinakaa humo humo. Kwa hata mtoto zile ndoto zake zile zinakuwa za ajabu ajabu. Kwa akikurupuka tu mtoto, anakutana na sufuria pale ndo anaona kama kichwa cha jini. Lakini sasa hivi tuna maisha mazuri. Kwa hiyo mtoto kwenye chumba chake, umeelewa bwana, nimemwekea midoli yake ile. Kwa hata mtoto anaota ndoto zile za kitajiri. Kwa hata kikurupuka anakutana na mdoli unamchekea. Hi, smile my baby.
Mume wangu ana maneno.
Mimi nakwambia ukweli kabisa. Yaani ana furaha sana huyu mtoto.
Leo kwa kweli saizi ana furaha sana, tena ana afya njema. Yaani hata mtu ukimwambia huyu mwanangu anakubali bila utata, apingi kabisa.
Umeona? Mke wangu. Tuachane na mambo hayo. Kiukweli nakupenda sana.
Mwenyewe nakupenda sana mume wangu.
Kweli.
Tena zaidi ya sana, yaani nahisi mpaka nachanganyikiwa.
Labda mimi niongee neno moja la Kiingereza zuri sana hapa. Eh?
Niambie.
I love you so much my baby.
I love you too.
Nakupenda mwenzio.
Na mimi nakupenda pia mume wangu.
Ndugu yangu nimeamka kichwa kinanisumbua sana leo.
Do, pole sana. Kwa hiyo unafanyaje utaratibu wa dawa?
Tu tumsikilize kwanza bosi atafanyaje mazingira leo.
Ndio.
Ni kweli lakini ni muhimu sana kufanya utaratibu wa dawa, si unajua mazingira yenyewe.
Basi poa. Karibu.
Asante, habari zenu?
Unataka huduma ya chumba?
Nilikuwa na shida ya kazi, kama kuna kazi ya kufua, kudeki, mi naweza kazi zote hizo.
Kusema kweli hapa si wenyewe wote tunafanya kazi, sio tunatuona ni wafanya kazi. Ila sema kuna bosi wetu ambaye yupo ndani, kuna mahesabu anafunga, labda msubirie.
Wewe umefuata nini hapa? Eti ndugu zangu, wewe umefuata nini hapa?
Bosi, huyo dada amefika hapa, amekuja kuomba kazi. Nikamwambia bosi yuko ndani anafunga mahesabu. Kwa hiyo nikamwambia msubirie hapo atakukuta.
Shoga yangu unanisaliti.
Usiongee chochote. Maisha yamekupiga sasa eh? Nakuuliza wewe, maisha yamekupiga sasa hivi? Ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye maisha. Maandiko matakatifu yanasema mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake yeye mwenyewe. Na maandiko hayo hayo matakatifu yanasema Mwenyezi Mungu ametuaumbia wanawake wawe wasaidizi wetu sisi wanaume, lakini akasema ishini nao kwa uangalifu. Leo hii mimi ndio naamini. Hivi wewe umeshindwa kuwa na subra? Umeshindwa kulivumilia mimi mpenzi wako? Siku zote maisha yanaanza chini. Ndio maana unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe ulishindwa vipi kunivumilia mimi mpenzi wako? Ndio wanawake wengi katika nchi hii wana tabia kama hiyo. Sijazunguka katika nchi zingine, lakini katika nchi yetu ya Kitanzania haswa, kila siku haya matatizo yapo. Mvumilie mwanaume wako, hata kama ana kitu kidogo kidogo, mvumilie. Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemuumbia riziki yake. Sijui umeelewa sijui. Na ndo maana ukaambiwa riziki mafungu 7. Wanawake wengi siku hizi mnadanganyika nyinyi. Mkikaa kwenye Instagram zenu, kwenye WhatsApp, sijui Facebook huko, mkimwona mwanaume kidogo ana six pack na nini mzuri, unaenda unapapatika, unaenda unatembea naye. Katika dunia hii hakuna kilicho bora zaidi. Wewe mwanamke leo utaniacha mimi, utasema Lingwa na uzuri kiasi hiki. Utaenda utampata bwana mwingine naye mzuri kiasi fulani. Binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Utapenda wazuri wangapi? Wahenga hao hao wana msemo wao, wanakwambia utamaliza mabucha, nyama ni ile ile. Mvumilie mpenzi wako kwenye shida na raha. Ona leo hii sasa hivi mimi na maisha mazuri na roji hii hapa hii. Sio guest hii peke yake, tuna guest karibia 3 na nyumba kubwa za kifahari. Mtoto wangu sasa hivi anasoma shule kubwa. Shoga yako huyu sasa hivi ndo mke wangu mimi. Mke wangu leo hii ndo nimeamini hata maziwa yanakatika, lakini hajawahi kucheza mziki. Cheki ulivyonyorodoka sasa hivi. Umekonda wewe, hata ukijificha kwenye mnazi huonekani. Nakwambia ukweli, cheki vinywele vyake sasa hivi vilivyokonda konda pale. Vinywele vinachipua kama matembele yaliyopandwa leo. Wewe ulikuwa hivi wewe? Mimi nilikuwa na maisha ya kawaida, lakini nilikuwa namlisha vizuri huyu. Cheki shingo yake ilivyokuwa nyembamba sasa hivi, utasema udongo wa mama mjamzito. Kuweni na akili wanawake, na wewe uwe balozi kwa wanawake wenzio. Umeelewa eh? Na ulamba sasa hivi napiga pasi. Zamani nilikuwa sipigi pasi mimi. Kuweni makini wanawake bwana. Sawa bwana. Msifanye hivyo kwenye maisha. Mungu ameumba tu kwa dini zetu hizi, wanawake wanatakiwa mwanaume aoe wanawake watatu. Au sio? Mwanaume yeye ndo ana uwezo kuoa wanawake watatu mpaka wanne, kama mtume wetu Muhammad alaihi wasallam. Wanawake watatu wanne. Lakini wewe mwanamke hujaumbiwa wewe kuolewa na wewe mwanamke uende kupata mabwana wanne watatu. Hiyo inakuwa tamaa, inakuwa kiwashawasha. Kwani makini bwana wanawake. Kwa nini mnakuwa hivi? Mnatukosea sisi wakati mwingine. Lazima niongee kwa uchungu mimi. Japo hapo wanaume nao wauni wauni, lakini wanawake sometimes mnacheza sana faulo. Mwili unashikika huko.
Nakushika wapi wewe? Nikikushika hivi kama nimeshika chaki. Cheki gauni la mwenzio sasa hivi, bei yake ya starlet. Nimeenda dukani kila mtu kashangaa, unanunua starlet, unanunua gauni. Gauni lako ile ya bei yake wewe, unaweza ukajua bei yake ukafananisha hii. Bei ya kacholi. Si dela hilo la pale Tandale pale. Ukienda nalo mpaka buku unapata. Mke wangu. Twende asije akakutemea mate akawa tetenasi. Asante, unataka sifa ya kunibusu mbele za watu kila mara. Napenda sana. Mke wangu ana wivu sasa hivi, hata nikishika gesti hivi anakasirika. Ana wivu nayo. Sasa uiangalie gesti na maisha. Kaa hapo hapo. Jinga. Wewe huyu mpeni kama anataka mashuka mpeni hata short time. Sawa.
Ndingo.
Asiitwi lingo sasa hivi unatamka kitajiri lengo. Sasa hivi nakula sana kuku, hata jina langu unalitamka, hata kicheko changu natamka ho, ho, ho. Sawa. Naenda kula kuku wa kuchoma pale. Nimewaambia wale kuku wale waunganishe watatu watatu nipige. Ushakuona kuku mshikaki wa kuku? Unawekwa hivi. Kama huna hela huwezi kushika kuku watatu hivi mshikaki. Lakini kwa sababu mimi na hela kuku anafuata mdomo wa tajiri. Kwa hiyo anaingia kuku, unashangaa anaingiaje kwenye mdomo. Ya kunishika sasa hivi naenda huko epua kaa konzi.
Nisamehe.
Pumbavu. Mpeni mashuka yale. Tena ya short time.
Sawa bosi.